Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiwa kwenye halaka ya pili ya kusoma ahadith na kutoa baadhi ya fawaid za ahadith zenye mafungamano na mwezi wa Ramadhan. Leo tutaangalia hadithi hizi mbili. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an. Hadithi ya Abu Hurairah kimnasibishia Mtume asema, idha dakhala shahru Ramadhan futihat abwabu as-samai wa ghulliqat abwabu jahannam wa sulsilat ash-shayatin. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii iliyopokea Bukhari na Muslim, Mtume asema inapoingia mwezi wa Ramadhani, unapoingia milango ya mbingu inafunguliwa, milango ya Jahannam inafungwa na mashaitani wanafungwa na silsila. Na riwaya nyingine ya Bukhari yasema badali ya futihat abwabu samaa asema futihat abwabu aljanna, nafunguliwa milango ya pepo. Naam, hadithi ya Abu Huraira iliyopokewa na Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo yasema Mtume alayhi salam anasema, idha kanat awwalu laylatin min Ramadhan, unapokuwa usiku wa kwanza wa Ramadhani, yani Ramadhani leo imeonekana mwezi huu ndio usiku wa kwanza wa Ramadhani, suffidati shayatin wa maradatul jinn, mashaitani na wale mashaitani waovu wanafungwa, wa ghulliqat abwabu nar, na milango ya moto inafungwa, fala yuftahu minha bab, wala hakufunguliwi mlango hata mmoja, hauachwi wazi. Wa futihat abwabu aljanna, na milango ya pepo inafunguliwa, falam yughlaq minha bab, wala haufungwi mlango hata mmoja wa pepo. Wanada munadin, na mwenye kuita huita usiku huo, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka khairi kabili, huu ni mwezi wa khairi. Wa ya baghi alsharri aqsir, na ewe mwenye kutaka shari komeka, huu si mwezi wa shari. Walillahi utaqaun minan nar, na Allah akona watu huwaacha huru na moto. Wadhalika fi kulli laylan, huku Allah kuwaacha huru waja wake na moto ni katika kila usiku wa Ramadhani, Allah kuna waja wake huandikia kwa hawa hawaingii motoni. Taib, hii ni hadithi inatueleza ndani yake utukufu mkubwa sana wa mwezi wa Ramadhani. Tutataja tu baadhi ya fawaid. Qala alulama wanasema maana ya hii ni hadithi ni dhahiri yake, yani milango ya pepo hufunguliwa, milango ya moto hufungwa na mashaitani hufungwa. Na hayo ni kama alama kupewa malaika. Wanapoona milango ya pepo imefunguliwa na ya moto imefungwa na mashaitani wamefungwa, hujua ushaingia mwezi wa Ramadhani. Hiyo ndio tafsiri ya hilo. Na pia ni ishara tunapewa sisi kuwa ndani ya mwezi hunu wa Ramadhani ni mwezi wa thawabu nyingi, kwa sababu milango imefunguliwa, yani watu huwafikiwa kufanya mambo mingi ya thawabu yenye kuwapelekea peponi. Na ni mwezi ambao kwamba hamu ya maasia imepunguka, lidhalika milango ya moto imefungwa, hakuna amali za kuwapeleka watu wapi? Motoni. Taib, na mwenye sababu kubwa ya kuwafanya watu wafanye madhambi imefungwa, sheitani. Kwa hivyo hilo madhambi yamekuwa yenye kupungua, pamoja na kupatikana baadhi ya madhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sababu nyinginezo kama nafsi, kama mashaitani wa kibinadamu wako wazi na mengineyo. Naam, katika faida ya hii ni hadithi ni kuwa kule kufunguliwa milango ya pepo ni kuwa tumefanyiwa sahali sisi kufanya amali za khairi za kutuingiza peponi, tufanye bidii na hilo. Kule kufungwa milango ya moto ni kuwa yani tumefanyiwa sahali sisi kuepuka amali za shari zenye kutupeleka motoni, kwa hivyo tufanye bidii kujipinda na kuepuka amali za shari. Pia kufungwa mashaitani ndani ya mwezi wa Ramadhani ni ishara ya kuoneshwa, ulama wanasema kuondolewa udhuru. Huna udhuru ewe binadamu ya kutofanya khairi, wala huna udhuru ya kuepuka shari, kwa sababu shaitani mwenye kukulemaza kwenye khairi amefungwa, shaitani mwenye kukuhimiza kuingia kwenye shari amefungwa. Huna udhuru baada ya hapo. Tufanye bidii na hili. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.